E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Kusah kupitia ukurasa wake wa Instagram ka post hapa video ambayo inaonyesha jinsi alivyofika pale hospitali kumsalimia Wema Sepetu na kumuona mtoto. Nilikuletea video ilikuwa ni fupi sana. So hii Kusah kaiposti video yote tukio zima lilivyokuwa alipofika pale hospitali na nini, akiwa yeye pamoja na mwanamke wake Aunty Ezekiel kumsalimia mtoto. Na Kusah hapa amekuja hapa na kuandika, hakuna neno linalotosha hapa zaidi ya kusema Mungu ni mwema. Hakuna neno linalotosha hapa zaidi ya kusema Mungu ni mwema. Moja ya vitu bora na somo kubwa mwaka huu basi ni hili. Baby Oli Oscar, huyu ni mfalme na nimefurahi mno kupata bahati ya kumuona mfalme siku aliyowasili. Whozu na Wema, Mungu anawapenda sana na sisi tunawapenda zaidi, na sisi tunawapenda zaidi. Aunty Ezekiel akaweka emoji hapa makopa kama yote. Huyu anasema kwamba mungeweka M-Pesa, sisi anti wa nje tutume magifti jamani kwa Baby Oli. Huyu akaja akasema kuwa mna moyo wa tofauti sana Aunty Ezekiel, wewe pamoja na mume wako ni wa pekee sana kweli, ninyi ni marafiki wema na kwamba kweli ninyi ni marafiki wema na wa ukweli. Anasema nimewapenda mno na mmenipa somo kubwa sana katika maisha yangu. Mungu asiwapungukie katika vitu vyote. Huyu anasema kwamba we dada Aunty Ezekiel una kiti chako mbinguni. Mungu akutunze sana, unaonekana una upendo wa agape, sio wa kinafiki. Mungu akubariki sana, una furaha ya kweli, najikuta nalia kwa furaha nikiwaona, hakika wewe ni rafiki wa kweli. Huyu anasema anti, tunaomba huu muujiza ukatangazwe TBC, maana walimwengu tushawachoka. Yakaja akasema kwamba sio tu kupitia hili, yani Aunty Ezekiel umezidisha upendo kwetu, yani wewe kweli ni best friend, una roho nzuri sana Aunty Ezekiel, we love you so much. So hawa ni mashabiki ambao wametia comment replies hapa kwa Aunty Ezekiel. Watu wanamsifia kweli kweli Aunty Ezekiel kuwa jamaa eti jamaa huyu mwanamama ana moyo wa kipekee sana, moyo mzuri. Huyu anasema baba Nono na mama Nono, mioyo yenu nyie ni next level. Upendo wenu kwa Wema Sepetu ukageuke baraka katika nyumba yenu. Huyu akasema kwamba yani mimi nawapenda hawa wawili jamani, nasubiri tu kuona harusi yao sasa, maana da ndoa tayari. Huyu akaja akasema basi hapo Mama Nono anatamani abebe mimba tena, kwa sababu kwamba yani wewe umeona. Huyu akaja akasema wewe ndo umenena ise, mimba ina raha yake bwana kwa kweli. Mi mwenyewe natamani, nina mtoto wa miezi 6 ila najisikia raha, natamani nipate mimba. Huyu akaja akasema kwamba anko, asante kwa kuja. Huyu anasema Oli mjukuu wangu, ona dunia ilivyokuwa inakusubiri. Huyu akasema kwamba du, nasemaje huyu? Anasema watesi wamechanganyikiwa, hawaamini wanachokiona. Mungu tulindie mtoto wetu wa taifa King Oli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema here comes God's time. Anasema kwamba maybe Manunu had to go so that Ali Oli okay. Huyu akaja akasema kwamba kiungo mshambuliaji tunakukubali sana. Huyu akaja akasema Whozu akamtagi hapa na kusema mashallah, Wema kazaa Yanga bingwa, Wema kazaa Yanga bingwa. Kusah na mkewe anti wana upendo sana, Mungu awabariki jamani, kwa sababu kwamba lakini wapenzi, mlisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1,000 na miaka 1,000 ni kama siku moja. Huyu akaja akasema katika marafiki wa Wema Sepetu, Aunty Ezekiel amefurahia sana Wema kupata mtoto. Uso wake umejaa furaha na machozi na tabasamu lenye upendo mkubwa. Kwa sababu kwamba huo uchangamfu baada ya kujifungua kwa kisu ndo unatatiza watesi.
Yakaja akasema kuwa ninachompendea Wema hana dharau, ana dharau, yani anaumwa, lakini kila mmoja anayekuja kumwona anachangamka vizuri mpaka raha. Sasa kwamba huyo kaka na roho nzuri sana jamani, anti kapata mume. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu aone kwamba Mwenyezi Mungu aonaye sirini na kuomba unione. Yakaja akasema kwamba naomba jina la wimbo please, kwa sababu kwamba jamani mtoto apumzike jamani. Yakasema pia kwamba kwa hiyo ndo ameegemeza mikono kabisa juu ya tumbo la miezi 9, amekandamiza kabisa eti au basi. Huyu akaja akasema kwamba nafurahia sana Wema Sepetu kujifungua jamani, maana haikuwa rahisi. Yakasema pia kwamba Mungu nisamee, nimetamani mume wa mtu tena. Huyu akaja akasema kwamba kwa Whozu hata Ankoti akijichanganya tunamkuta leba. Watu ni wajinga kweli kweli, eti kwa Whozu hata Ankoti akijichanganya tunamkuta leba. Du.
Yangu yawe matamu au machungu, nikipata nikikosa na shukuru Mungu, ndio maana bado kila kucha ni kuhangaika, ndoto zangu zikazimika, nazidi kuomba Mungu ashushe baraka na neema yake kunifunika, leo yangu isiwe kama jana, naamini mambo yatabadilika. Unitazame Bwana, kesho yangu ikajae furaha. Kesho yangu itajae furaha, mambo yatakuwa shwari. Oh, mambo Mungu anayaweka shwari. Oh, sina mashaka tena, najua mambo yatakuwa shwari, shwari kabisa, yani shwari. Siku yaja mambo yatakuwa, mambo yatanyoka. Iyo na wewe nimezaliwa kupambana na sitokata tamaa, haijalishi ni mangapi nimepitia yakaniumiza. Najua vita si ndogo, vita si ndogo,